Nisikiza wapendwa, na mtupatane vizuri sana. Wewe kama kijana usipojilazimisha kusimama imara kama Mkristo, unaweza kuwa saa hizi uoni faida zake, lakini ngoja nikwambie, saa hizi nikwambia miaka yangu nikikombea na miaka ya baba, baba ako juu sana na miaka. Miaka yangu nitakwambia ndio, lakini ngoja nikwambie, ukifika miaka yetu ndio utasema kweli nashukuru Mungu nilistahimili majaribu yote na nikasimama imara nikiwa kijana, kwa sababu kuna faida yake baadaye kwa yule ameokoka. Usidanganyike na watu kule ambao hawajaokoka, wanakuambia kule ni kutamu zaidi kuliko mtu ambaye ameokoka. Kwa sababu hiyo ndio changamoto vijana tunakumbana nayo, hasa pale chuoni. Pale chuoni, chuo, vyuo vyote, naelewa changamoto ni the same. Hata kutoka nje ya nchi changamoto ni the same. Na maanisha hivi, pale ndio unaona kijana anachukua msichana, wanakaa chumba moja kama mke na mume. Na hakuna yeyote atawaambia la. Kwa sababu gani? Mkiingia chuoni mnaonekana ama mnaambiwa hawa ni watu ambao ni wazima, wako na maisha yao. So hakuna yule atakuja mahali pale akwambie ni vibaya kufanya vile mnafanya. Lakini ngoja nikwambie, mtu ambaye ni Mkristo ambaye anajua faida ya Ukristo, yule mtu kweli kabisa zile tabia ziko kule, na ukilinganisha na Ukristo utasema la. Utasema nitasimamia Yesu milele. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema yale kukuambia hivi, matunda ya kutunza Ukristo yapo, lakini unaweza usipate pale pale. Ni wewe ustahimili yale mambo utapitia na useme nitasimamia Yesu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule utangulizi wangu nimeuleta ili kukuambia ya kwamba saa hizi unaweza kuwa unatafuta faida ya Ukristo au upati saa hizi ukiwa kijana, lakini ngoja nikwambie, wewe endelea tu kufanya yale unaambiwa na baba zetu wa kiroho. Kama vile mama anamwambia mtoto enda shule, mtoto haelewi naenda shule kufanya nini? Mtoto tu anaenda, anasoma tu, anapita darasa moja, anaenda lingine, anasoma tu, haelewi ni nini. Atakuja kugutuka baadaye. Baadaye ndiye atakuja kugutuka, kumbe hii kitu ilikuwa nikilazimishwa iko na faida hiki. Vivyo hivyo, wewe kama kijana ambaye umeokoka, fuata tu. Ndiposa nimekuja kukuambia ya kwamba baba ni wa muhimu sana, kwa sababu kuna mambo atakwambia wakati ule atakuwa akikwambia hautaona faida yake pale pale, lakini fuata tu. Ambia jirani yako, fuata tu, faida yake utaijua baadaye, kwa sababu vile utakuwa ukifuata uone msingi imara. Bwana Yesu asifiwe. Msingi imara, na huo msingi hautingisiki. Saa hizi ndio unakuja kugundua, oh, kumbe kuna faida ya kukaa ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipookoka miaka 19 nilikaa nikiwa bikira mpaka wakati uliona na huyu mama. Kwa hivyo usidanganywe na mtu yeyote ati huwezi kukaa bikira. Unaweza. Narudia tena, unaweza. Ninaposema hivyo mama, naeleweka? Naona wanitazama ni kama kuna maswali mengi. Ndiposa nikauliza, Kwa hivyo wanaelewa. Nasema hivi, usije mtu yeyote anakuambia huwezi kasimama na kusimama kabisa ukiwa bikira mpaka uoe ama uolewe. Unaweza. Narudia tena, unaweza.
Na kile kitakufikisha mahali pale, ndiposa ili somo ni la muhimu sana. Ubaba. Nini? Ubaba. Baba ni wa muhimu sana. Ni wa muhimu sana. Nazungumza kuhusu baba wa kiroho, ni wa muhimu sana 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 sana, kwa sababu yule ndiye atakufunza maadili mema, usimame vizuri. Wakati ule unaweza kuwa ujielewi na uelewi ni kwa sababu gani nikae bila boyfriend. Is there a word like that one? Boyfriend. Hapa mnasema nini kwa Kiswahili? Rafiki wa kiume ama hata wa kike, yote inajumuishwa katika boyfriend, girlfriend. Unaweza kukaa pasipo yule. Kwa sababu swali langu ni hili, ukiwa unasoma unahitaji rafiki wa kiume wa kike wa kufanya nini? Na wewe hutaki kuolewa na kuoa saa zile, unamhitaji wa kufanya nini? Ukijichanganya ndiposa masomo itakuwa shida, yaani inakulemea, yaani kutoka mahali pale unaanza kuuliza nifanye namna gani? Wacha nisiingie katika hilo somo, tutaingia afternoon. Lakini nasema hivi, ubaba ni wa muhimu. Nataka kuanzia katika hii, nimekuambia hivi ya kwamba kuna different types of sons. Tumesema nini? Aina ya wana, aina ya wana. Na mmoja wapo wa aina ya wana nimeita hivi passive protege ama passive sons. Wale passive niseme hivi ni wale watu hawataki ama vijana ambao hawataki kuhusika anywhere. Ndio passive. Hawataki kuhusika, hawataki kufanyika jambo lolote, wanataka kuja wakati tu wanataka kufanya jambo ama nikisikia kuhudhuria nitahudhuria, nikisikia kutohudhuria sitahudhuria. Wale watoto kabisa kuna hatari yake. Passive sons. Passive sons, ngoja niseme hivi, huyu ni mtoto ambaye ama ni mwana ambaye they only appear when it is convenience. Watatokezea tu wakati mambo upande wao ni mazuri. Hapo ndipo utawaona kanisani, hapo ndipo utawaona kwa mikutano. That's a very dangerous sign. Ninapokuambia yale, nataka kuuliza ili uweze kujipima, kujiuliza wewe ni aina gani. Kwa sababu baba yuko, muda ukiniruhusu nitazungumza pia kuhusu what we call father, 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 baba wa kiroho, naye anahitajika kuwa namna gani. Lakini sasa hivi ngoja niwazungumzie kwa sababu you are sons na fatherhood. Sasa ule ubaba, ili baba awepo, wana ni lazima awepo. Na sasa kwanza nitaka kuwashughulikia katika ile hali ya kujua wewe ni mwana wa aina gani, ili kutoka mahali pale uweze kaelewa uko wapi. Now these passive sons, ama hawa watu kabisa hawataki kuwajibika mahali popote. Huyu mtu they only appear when it is convenient. Wakati ule mambo ni mazuri kwao ndio utawaona. Ya pili pia, they expect their fathers to produce success for them. Wanatarajia baba wao wa kiroho awaletee faida. Wao hawataki kufanya kazi, wanatarajia baba awaletee faida. Wana wa aina hiyo ndio baba anafanya kazi zote. Pale kwetu nyumbani kuna msemo tunasema wanafanya kazi ya punda, alafu kuna yule anaenda kufaidika. Wale wataki kufaidika, nataka wakiingia pale nyumbani ama ukiwa pale nyumbani ni watu wa televisheni, ameketi tu miguu hivi na remote. Hata vikombe hawezi kaondoa pale mezani. Kanisani ni watu tu wa pale, wanakuja tu wakati ule wataonekana. Ikiwa wewe ni mtoto wa aina hiyo katika Ukristo, ngoja nikwambie, maisha yako iko hatarini. Badilisha. Nasema badilisha. Nasema badilisha. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza na unielewe vizuri. They will never go extra mile for others. Hawataenda zaidi kwa sababu ya mwingine.
Wao tu wanajitakia wao wenyewe. Wao wenyewe ndio wanajitakia. Lakini kwa wengine hawawezi kaenda extra mile ama kwenda zaidi kwa sababu ya mtu mwingine. Huyu mtu ni wale tunaita parasites. What do you call that in Kiswahili? Parasite. Ni wale watu wa kushikilia watu ambaye wa kunyonya wengine, hawataki kufanya kazi. Mwana wa aina hiyo ni hatari, na kama mzazi ukiwa na mtoto wa aina hiyo, kweli kabisa utamwambia Mungu akusaidie, kwa sababu yule mtoto atakuwa tu akikaa pahali pale afanyiwe kazi na watoto wale wengine, yeye hataki kufanya kazi. That's a dangerous position as a son. Tunasikizana wapendwa? Kwa sababu gani? Huyo mtoto wakati wowote atafanya kitu kwa sababu ya mtu mwingine. Tuseme yule mtoto ako pale nyumbani, wale wengine mama akiwa hayuko kule kitchen, yule hawezi kakanyaga kitchen, kupika hawezi kapika, kuosha vyombo hawezi kaosha, sababu zake mwenyewe. Yeye anataka wengine wapike akule, na hata kuosha sufuria na masahani hawezi. Huyo ni mwana hatari. Na akiingia kanisani, yeye kabisa anataka tu kuangalia mambo vile inafanyika, hataki kuwajibika. Na yeye ni mmoja wa kutoa makosa kwa watu wengi sana, hata ingawa yuko pale mbele anatoa makosa sana. Si hapa kungefanyika vile, kungefanyika vile, kungefanyika vile. Sasa wewe uko wapi? Wewe umekuwa pale ni wale watu wa kuonyeshana fanya vile, fanya vile, fanya vile, na wewe hutaki kufanya jambo lolote. Yule mwana ni mwana hatari sana tena. Tunasikilizana wapendwa? Kwa sababu hiyo ni vizuri kuelewa. Alright. They will be present when matters benefit them. Wakati mambo inawafaidi, wakati ule ndio utamwona mstari wa mbele. Wakati mambo itamfaidi, ndio ako pale mbele. Hapo ndipo utamwona. Aina ya wana aina hiyo katika Biblia ni Gehazi. Gehazi ambaye alikuwa chini ya Elisha. Ngoja nikwambie, Gehazi alipoteza urithi wake wote kwa sababu alikuwa mwana wa aina hiyo. Manto ile upako wote ungepatiwa, angepatiwa na babake Elisha, hakupata. Na ndiposa mpaka wa leo kabisa kabisa yule alipasha what you call upako, Elisha yule alipitishia haijawekwa nani? Kwa sababu gani? Gehazi ndiye alikuwa apate ule upako akimbie nao, lakini naye alikuwa mwana yule mjinga. Yeye alikuwa akitokezea tu wakati yeye anafaidika. Sasa usiwe mtoto wa aina hiyo. Tingiza jirani yako, mwambie usiwe mwana wa aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Aina ingine ya wana wanaitwa parasite sons. Parasite sons. Mtafsirie Kiswahili. Mnyonyaji. Mwana ambaye ni wa kunyonya wale wengine, a parasite son. Aya. Number one, a parasite son will never use their name or the fame, sorry. A parasite son will use the name of the father and the fame of the father for their own gain. Wale wana wa kunyonya wengine, yule atatumia jina la baba yake wa kiroho vile linajulikana, afaidike mwenyewe, for their own gain. That's a parasite son. A good example. Sasa wakati nimekuja hapa Morogoro, jina la baba linajulikana hapa. Na kweli kabisa, na ni jina liko na ukuu, ni jina liko na integrity. Naipata hiyo? Sasa watu wengine, wana wengine watakanyanga mgongo wake ili wapate faida. Na hiyo faida Kwa hivyo ni vizuri kuelewa, hauhitajiki kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nasema na ya pili nayo ni ya kwamba they manipulate others because of using the name of their father. Wakitumia jina la baba yao na njia ile isiyofaa, wanyanyasa wengine na wanapata mali kutoka wale wengine. Na njia gani? Wacha nitumie mifano ya wachungaji au wameteuliwa mahali hapa, ya kwamba ikiwa mchungaji ako katika hii position mmoja wao au katika position ya parasite sana, atatumia jina lake ama jina la baba kuitisha washirika hela. Naambia mimi ndio mchungaji msaidishi pale kanisani la Calvary. Hebu nitumie hii hela, hebu nitumie kwa faida yao. Wanakanyanga mgongo wa baba ama kutumia jina lake ili wapate faida zao. That's a parasite son. Na usiwe utaingia katika kile kiwango ever katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, ukiwa chini ya baba, kwanza ni utumike kama mwana. Naye baba kuna mashauri atakupatia. Akikupatia kazi, fanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ufanye hiyo kazi vizuri. Okay. A parasite son. Sikiza tena, ya tatu ni hivi ya kwamba they want the end result of a father, not what he has learned. Wanataka yale mazuri ya baba. Wanataka yale mazuri ya baba, lakini si kukaa chini wafundishike kutoka kwa baba. Wao wanatafutia yale mazuri ya baba, mambo yale mazuri ndio wanataka kucapitalize on, lakini hawataki kuketi wafundishike. Mikutano ikiitwa hawatakuwepo. Kwa sababu gani? Wako na mbinu zao zenye wenyewe kwa kutafuta mambo ambayo ya faida yao. So a parasite son ni mwana kabisa ako na shida kubwa. Tunaelewana wapendwa? Okay, twende katika aina ya tatu. Nakimbia kwa sababu ya muda. Aina ya tatu, huyu naye ni mwana anaitwa prodigal son. Kiswahili, mwana mpotevu. Mwana mpotevu, prodigal son. A prodigal son na yeye, hizi ndizo tabia zake, ya kwamba they enter and exit the relationship at any time. Wao wanaingia uhusiano wake na baba na wanatoka wakati ule anataka, hawezi katulia. Na hiyo ndio shida ya wana wengi wale tuko nao, hawatulii makanisani. Unamjua huyu ni baba yangu wa kiroho, lakini hutaki kukaa naye, hautaki kupigana vita naye, hautaki kuleba naye. Unataka tu wakati mambo ni mazuri, unataka kuexit kwenda kwingine. That's a dangerous sign. Niwaambie hivi, wewe uko mahali hapa, ni vizuri utambue baba wako wa kiroho ni nani, na uketi pale ufundishike. Hata wakati mambo ni makali, keti chini yake. Kwa sababu gani? Baadaye mwishowe ndio utapata faida. Lakini ikiwa wewe ni mtu wa kukimbia wakati mambo ni makali, hautapata faida. Narudia tena, hautapata faida. Hakuna familia ambaye haina nini? Haina ups and downs. Hakuna. Hata natural families. Zile familia wakati mwingine kuna wakati kabisa mambo ni magumu sana katika nyumba zetu. Kwani ushawahi kutoroka kwenu nyumbani kwa sababu hakukuwa na chai ya asubuhi? Ushawahi kutoroka kwenu nyumbani? Hapana, hujawahi. Na kwani kuna mtu atajua hujakunywa chai asubuhi? Unless Inaponya. Rudia tena, hii inaponya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza wapendwa, hata wakati mambo ni makali sana, kaa pale nyumbani, usiwe mtu ambao ni mwana mpotevu. Mwana mpotevu ni yule anatorokeaga wazazi wakati mambo ni makali. Unatoroka, unakwenda kwingine. Wakati kule nje kutakuwa kubaya zaidi, ndio unarudi. Wakati ule hela yako yote imeisha, wewe umechanganyikiwa, sasa ndio unarudia baba. Swali ni, wakati ulikuwa na hiyo hela, kwa nini hukumletea baba at least kule kidogo? Wakati ule uliona ni kama yeye hafai, kwa sababu kuna gari nzuri, hela nzuri. Sasa unataka kwenda mahali popote, hautaki kushauriwa, mambo kama yale. Sasa prodigal son, yeye anatafuta mambo kwa faida yake. So kwa hivyo a prodigal son ni yule aketi kutulia mahali pamoja kwa familia yao, hawaatulii. Nataka kutoka na kwenda, kutoka na kwenda. That's a dangerous son. Uliza jirani yako, uko pale, wewe ni mmoja wa wale. Ya pili, a prodigal son, when a serious correction occurs, they move away from their fathers. Marekebisho ambao ni makali yakija, hata tulia pale. Baba wanaonaga mbali. Sasa wanaona vile mnabusu pale pale kwa vile vyuo, katika zile vyumba, na mjaoana, sasa mna kiss vijana sasa na mjaoana. Sasa baba kwa sababu wanaonaga zaidi, akikuangalia tu hivi anakuuliza, wewe mwana, nini tabia hii, nini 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 nini? Hakuona kule mko, lakini ndani yake anaambiwa kuna mambo yasiyo mazuri. Na kwa sababu ameambiwa hivyo, anakuonya ili ukae vizuri. Na sasa, by the way, ngoja nikwambie, kuna wakati mwingine sisi kama mababa kabisa utazungumza hali vile ilivyo, kwa sababu umenenewa na Mungu kuhusu huyu mtoto. Sasa wewe ukipata kweli kabisa baba amekuelezea ile ilivyo, hautakaa pale. Nasema namna gani? Kwani hili ndilo kanisa peke yake? Natoka mahali pale unaenda kwingine. Ngoja, kumbe kuondoka kwako kwenda kanisa lingine ni mtego umejiwekea, na huo ndio utakunasa na utamalizwa na huo mtego. Yule mwana ambaye ni halisi, ambaye anajua kile kinahitajika, yule mwana anasema, samahani baba, yale yote umezungumza ni kweli, niombee na tubu, nitarekebika. Hakuna baba kabisa ukimwambia maneno ya aina hiyo, baba yeyote atasikia kuridhika, atasikia raha. Kile tu atafanya tu ni discipline kidogo tu, na hiyo si kukutoa pale. Sikiza, ikiwa ulikuwa ukisimama mahali hapa kuongoza watu, utapatiwa discipline ya kuambiwa hivi, na kwa sababu lile tendo limetendeka, umefanya ama ngono na mtu mwingine, na hiyo imejulikana, na mimi ni baba, nitaweka siri kwa sababu umetubu, nitaweka siri, lakini kile nitafanya, nitakuondoa pale kwa madhabahu, uketi na wale wengine. Sawa sawa. Sasa wengine hawataki kusikia hiyo, kwa sababu pale ndio sasa watu wakiona kwamba nimeshushwa pale, wataanza kusema namna gani? Umeshushwa ili upone. Na ikiwa umeambiwa uketi, tafadhali keti, usio mtu wa kutoroka kwenda kwingine. Ikiwa hutaki nidhamu, kumbe ukajipoteza. Baba anataka upone ili kutoka mahali pale akuinue tena zaidi. Bwana Yesu asifiwe. So wewe ukionywa, onyeka. Ikiwa kuna Kiswahili cha aina hiyo, uonyeke na uketi. Ikiwa kuna kurekebishwa, uketi ili uwe mtu kabisa.
Tabia nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? A prodigal son yule ako katika hiyo category, akionywa tu hivi ni kama kuambia mlango ndio ule, hautamuona tena. Na unafikiria ati wewe unajisaidia wakati unatoroka pale kwa nyumbani, wakati unarudiwa na baba, then kutoka pale unaenda kwingine, unafikiria unajisaidia, ati wewe ni mwerevu zaidi, kumbe kajimaliza wewe mwenyewe. Unajua utajimaliza na njia gani? Na njia hii ya kwamba kule umeenda haujulikani, tabia zako hazijulikani. Na unajua naye shetani kwa sababu anatufuata, atakwambia kwa sababu hapa hujulikani, ikiwa uliuma msichana wa wenyewe, hata hapa ni wengi uma mwingine. Endelea. Unapozungumza hiyo ni Kiswahili cha Kenya, na wale wako na hekima wanajua kile nasema. Sasa ni kumaanisha hivi kwamba wewe kabisa shetani atakufuata, atakwambia hakuna mtu alijua, so tenda lile lile tu, ama endelea nalo. Ama ikiwa ndio udhaifu wako wa mwili kabisa utakuwa umeushinda, shetani pale ataendelea kukuambia huyo mtu anajua hapa hujulikani. Kwa hivyo utaendelea na tabia ile mbovu, hiyo mbovu mbovu na madhambi ya siri siri, na utamalizika pasipo mtu kuelewa. Sio ni kumaanisha wakati wowote ukirekebishwa na baba, tulia bwana, usio mtu wa kutoroka, because hiyo ni tabia ya prodigal son, ya mwana mpotevu. Sawa sawa. Ya tatu ni ya kwamba they distance themselves when their fathers encounter there is a personal difficulties. Na maanisha hivi ya kwamba wao wenyewe wanajiweka kwa umbali, the prodigal son, wakati baba anapitia magumu. Hawataki kuwa associated na huyu baba akiwa anapita mambo magumu. Wakati ule anataka kukaa mbali na baba kwa sababu baba anapitia magumu. Ngoja niwaambie, wakati ulikuwa ukikua pale nyumbani, kuna wakati familia yenu, baba ama mama, walikuwa na shida, na kweli kabisa mnapitia kipindi fulani kirefu kisio kizuri, au kutoroka nyumbani, ulikaa tu pale, na hicho kipindi hakikuishi milele. Sikilisha, narudia tena, sikilisha. Vivyo hivyo hata pale nyumbani ya ama kwa kanisa la pamoja, baba ikiwa anapitia magumu, simama na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe prodigal son. Bwana Yesu asifiwe. Ya nne nayo na katika hii prodigal son ni hivi ya kwamba they will only return when things are unbearable out there. Watarudi nyumbani kwao wakati mambo kule waliendaga ni makali tena. Sasa time atataka kurudi tena, sababu kule wanaona hey, nilifikiria huko ni kuzuri sana, mambo imekuwa makali sasa, nafanya namna gani? Tarudi nyumbani. Hiyo ni hali mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwenda katika tulisema namna gani? Types. Aina ya nne ya mwana, aina ya nne ya mwana naye anaitwa productive son, mwana ambaye analeta mazao, mwana ambaye analeta mazao. Naye huyu mwana, jambo la kwanza eza, wale wana hawapatikani haraka. Hiyo ni jambo la kwanza, hawapatikani haraka. Naomba uwe mmoja wa wale, nasema naomba uwe mmoja wa wale. Na unajua mwana wa aina hiyo, mababa wote, ngoja nikwambie, wana invest their prayers kwa mwana yule. Hata akiwa wapi, baba mtunze mahali yuko, mlinde, muongoze, mpanue, kwa sababu hawapatikani haraka. Ni mwana anaweza kutegemewa, ni mwana ajipendi yeye mwenyewe. Huyu mwana anapendwa na mababa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame, tusimame wote, tusimame, tusimame.
Lakini mniache hapa peke yangu. Kumbe mliendaka kitambo. Jinyoshe kidogo, jinyoshe kidogo. Jinyoshe kidogo. Baada ya kujinyosha unaweza kuketi sasa. Ya pili, katika huyu mwana ambaye ako na faida, a productive son. Ya pili ni ya kwamba they have servant heart. Wako na moyo wa utumishi. I hope you guys you are writing. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Yule mwana ako na roho ama moyo wa utumishi, wanataka kutumika. Na yule mwana ama this son akiingia kanisani anauliza nipate kazi wapi, ni nini nitafanya? Huyo mwana ni mzuri kwa sababu yeye anajipanulia mipaka yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. This is a very good son. Kwa sababu yeye mwenyewe kabisa kabisa, sehemu ya pete, wako na ule moyo wa utumishi. Ya tatu, they will never make a major decision without a counsel from their father. Hakuna uamuzi mkubwa wataamua pasipo kujulisha baba. A good example, wacha nitoe mfano. Kama sasa hivi vijana wote wale wako mahali hapa, mnatarajia hili somo ya kwamba nitapata mchumba na njia gani? Hilo ndilo somo vijana wote wanapendaka kusikia. Mchumba nitampata na njia gani? Hilo somo kila mmoja angependa kusikiza hilo. Hata mimi wakati nilikuwa kimo cha umri wenu nilitaka pia kusikiza. Tunaelewa? Kila mmoja tulitaka kusikiza ile somo. Na ndiposa nasema hivi ya kwamba huyu mwana ambaye is a productive son atafanya uamuzi ambao unahusu miaka kadhaa pasipo kumjulisha baba. A good example, unataka kuolewa, unataka kuoa, alafu unaweka kisiri siri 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 siri, kumbe labda unaoa nyang'ao. Pale kwetu tunawaita nyang'ao. Nyang'ao ni mikora mikora, tunasikizana? Alafu naweka jiwekea siri, sitaki ijulikane. A son who is a very productive son, akichumbiwa tu hivi, hata kabla aseme ndio, atazungumza na baba. Kwa sababu ya mashauri. Hawa mababa, ngoja niwaambie, wako na hekima juu yako, sijui zaidi kiwango gani. Na wengine wetu hawataki kufunua mambo yao kwa sababu wataonywa. Na kule kuonywa ndio sasa kumbe ndio faida yetu. Wale hawataki kuonywa ndio wanafuata mambo yao kisirisiri, hawataki mababa wajue, kwa sababu wanajua ndani yako unajua ule uamuzi umefanya si mzuri sana. Alafu baadhi yetu tunasema hata nani akiniambia nifunje sitafunja, na naamua ndani yake. So maana yake ni kumaanisha hata ukimwendea baba wakati huo akikwambia hapo vile naona nikiangalia na macho yangu ya kiroho umekosea, hautasikiza. Sasa nisikize, huyu mwana ambaye is a productive sana, make a decisions kama zile, na ndio nakuomba wewe uwe ni ya kwamba kabla umake a decision kama hiyo, unajua unachagua mtu ambaye mtakaishi naye mpaka Yesu arudi ama kifo kiwatenganishe. Sio lazima uwe very much alert. Make a decision kama ile, lazima mwana ambaye is a productive son utamuuliza baba, je, huyu kijana ako namna gani? Amenichumbia. Baba, unaona niseme ndio ama nisiseme ndio? Wengine wenu nikikwambia kitu kama kile unasema ah, kwani baba ni Mungu?
Ili akwambie lile jibu utasema. Ngoja nikwambie, ana macho ya Mungu. Kabisa kabisa, ana macho ya Mungu. Mfano mzuri, vijana wengi leo wanataka kuolewa na mtu yule kipushi. Ako na hela, ako na gari, mambo kama hayo. Na probably tabia no. Hamna. Sasa kaona huyu anaendesha ile Mercedes Benz, usikose saa arasini Mercedes Benz, kaa hivi unasikia raha tena. Hata huyu dosh dosh anakuja anafungulia mlango, bado hujaoana, unatoka unasikia wow. Hey. Halafu kutoka mahali pale pesa ya mfukoni unapatiwa 800,000, hiyo ni hapa mfukoni tu. Ya kufanya shopping tu. Halafu mtu yote akwambia si utaolewa na yule. Ngoja nikwambie, hela uja hela uisha. Utakuja arasini. Utakuja kwa haya mafunzo ama utaketi mpaka utasubiri? Nataka kutii mwalimu. Niko na mambo mengi ya kuzungumza kuhusu wana, lakini niliambiwa nimalize quarter past. Si ndivyo? Umeniongezea mpaka half past. Sawa. Mimi ni mwalimu mtiifu. Sikiza. Hiyo tulikuwa katika hali ya tano, that is number what? Number 4. Number 4 ilikuwa sehemu ya ngapi? Namba 4. I see the mental sense. Okay. Aha. Namba ya 4 sasa, huyo productive sana, they will see their fathers a special gift from God. Ataona baba wake wa kiroho is a special gift kwake kutoka kwa Mungu. Baba utamchukua tu ovyo ovyo, utaona hiki ni kipawa nimepatiwa na Mungu, kwa sababu unaelekezwa, unaonywa, unafunzwa. Kwa hivyo mchukulii baba ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nyote mko mahali hapa muone mababa zenu wakiwa vipawa, a gift from above, katika jina la Yesu. Na ukiona hivyo ndiposa utanyenyekea chini yake, akukorekta, akuweke kwa laini, akufunze, akuelekeze, akwambie fanya 1 2 3. Na kwa sababu ni kipawa kutoka kwa Mungu utakubali. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Alright. Ya tano nayo ni ya kwamba, ya tano, they love their mentors and themselves. Ama wanapenda mababa wao kama wao wenyewe. Wale wamekuwa mahali hapa nikifunza jana katika fatherhood. Aha. Hii inahusika mahali pale. Wanapenda mababa zao kama vile wanavyojipenda wao wenyewe. Na nikatoa mfano, wana wa ina nyumba moja, kanisa la pamoja pale Nairobi. Wale wana wamepitia katika mikononi mwa huyu baba. Baba alikuwa akisherehekea miaka kadhaa, sikumbuki ni miaka ya ndoa yao ama kusaliwa kwake. Baadhi ya wale wana wakapigania masimu, wakasema ngoja tumsurprise baba kwa sababu tunampenda, ngoja tumtendee kitendo kwa sababu anampenda baba kama wao wenyewe. Sawa sawa. Wanasema kufika kwetu mahali tumefika si bidii yetu, ni hekima yake, na tulikaa chini ya mafunzo yake. Wakapigania masimu, wakasema sasa hivi wacha tumpatie surprise nzuri. Alafu kutoka mahali pale wakaenda katika shopping ya magari, wakaenda wakatoa latest Mercedes Benz, the latest model, wakasema ndio hii. Wakakamata wakanunua, alafu wakaweka mfunguo mfukoni, wampelekei pale pale. Alafu wakaenda wakatafuta estate zile nzuri zinakaa ma ministers na mambo kama yale, wakatambua estate fulani, wakaenda pale wakaloketi nyumba, wakasema hili nyumba hii ni nzuri sana ya baba, nazungumza baba wa kiroho. Wakanunua na wakaweka funguo mfukoni. Alafu wakaenda kwa supermarket moja, wakatazama hii supermarket, baba hawezi kakosa anything.
Wakaenda pale na kada, wakasema hivi ya kwamba baba huyu akija hapa anunue kitu chochote kimelipiwa na hii kada. Sasa wakati watu walikuwa wakisherehekea pale, siku ile ilipofika wanasherehekea, wazee wa kanisa wanakuja wakampatia baba ile gift walikuwa nayo, na vijana wananyamaza tu, hataki kujionyesha kwa sababu it's a productive sana. Na kutoka mahali pale wao wakapenyesha njia ili wapate nafasi ya hii microphone, kwa sababu kupata kwingine hii microphone si rahisi. Wakapenya njia, alafu kutoka pale wakapata, wakamwambia baba, hata sisi tuko na sehemu ya kuchangia, kwa sababu ingekuwa si mahali tuka, si wewe hatungefika mahali tupo sasa. Hata baba na sisi pia kama vijana wa hili kanisa tulionelea tukupatie ka gift kadogo tu, kadogo tu, alafu kutoka mahali pale, kwa sababu kuna what we call the technology, kila kitu kinamulikwa kwa screen kama hii. Then from there wakamulika Mercedes Benz pa. Then kutoka mahali pale funguo ndio inayo, baba, chukua hii, ni zawadi yako. Wow! Baba aliona hivyo, alilipi, machozi inaanza kuteremka. Kabla hiyo nyumba ikamulikwa pale pa. Sasa nayo nyumba ikaletwa funguo akapatiwa. Na hiyo Mercedes Benz ilipomulikwa imepakiwa katika yadi ya hiyo nyumba. Walimulika ikiwa peke yake. Alafu kutoka mahali pale wanamwambia hiyo nyumba pia, hiyo nyumba pia ni yako, chukua hii funguo. Baada ya hiyo anaambiwa hii card ukienda katika supermarket fulani utanunua kila kitu pasipo malipo ya pesa zako. That's a productive sana. Kwa hiyo niwaambie, msio wana wapumbavu ya kwamba mnasahau mahali mtu alitokezea. Alafu wakati unataka umeanza kupata ile hela nzuri, tulikuwa tukidiscuss leo tukija, wengine ndio wanasema kwamba I'm very busy, siwezi kupatikana kwenda kwa mikutano ya kati ya wiki, very busy. Umekuwa busy saa hizi, katuo mwingine haukuwa busy. Sasa kwa sababu uko na hela uko busy. Uko sio mwana mpumbavu wa aina hiyo. Ngoja nikwambie, Mungu akikuinua, jua mahali uliinuliwa kutoka. Rudia mkono wa shukurani, rudisha. Na mwambie Baba ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie, sisi kama mababa, one of the thing tunasikia raha nayo. Unaona mzee huyu? Huyu baba, ngoja nikwambie kweli kabisa. Ikiwa kuna kitu saa hizi anatamani ni kupasha kile ako nacho, awapashe kweli. Hiyo ndio najua kabisa. Hii ni hali ya mababa wote ambao wako na hali ya wana. Kwa hivyo ukikuita kwa mkutano, ukionekana, ikiwa kuna kitu uridhisha, ndicho hicho. Unafunga kazi zako, unakuja kuketi chini yake upate hekima yake. Ikiwa kuna kitu uridhisha, ndicho hicho. Isifike wakati unasema ya kwamba I am too busy. Wakati ulikuwa ukitafuta hela, you are not busy. Wakati umepata hela ndio you are too busy. For God, eh? You are too busy for God. Huyu Mungu ako na njia nyingi za kukufanya unyenyekee na ujue ya kwamba you are not busy. Naweza kuumwa halafu kutoka yale maumivu hayatatoka mpaka ulazwe hospitalini. Wakati unalala kwa kitanda ya hospitali, wakati wa you busy? Jiulize, wakati wa you busy? You are not busy that time. Kwa hiyo nikwambie, isije hata siku moja wakati umeinuliwa umefika mahali fulani uanze kusema kwa baba, I am too busy, siwezi kupatikana. Hiyo ni aibu. So very productive sana. Yeye kweli kabisa ataona baba wake akiwa mtu wa maana, ama atampenda kama vile anavyojipenda. Okay. Hiyo ya tano, sijui ni ya tano ama ni ya sita. Wanaheshimu.
Namba ngapi? Na hiyo ingine nayo ni ya kwamba wale wana ambao huwa productive sons, wao wanashiriki vitu vyote vizuri na baba wao. Wagalatia 6 mstari wa 6. Wagalatia 6 mstari wa 6. Vitu vyote vizuri mnashirikishana na baba zenu. Hapo ndipo unaona kwamba unafanya shopping ya baba, nyumba yake ambao ni wa mama, nao unasema ya kwamba mama nguo yote atafaa, ni mimi nitagharimia. Viatu vya baba, namwambia baba kiatu chochote ni mimi nitakuwa nikinunua, suti yoyote ni mimi nitakuwa nikinunua. Kwa sababu gani? Unataka kushiriki zile baraka, kwa sababu kuna mahali alikutoa akaufikisha mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Kitu nilipaswa kutangulia kukuambia tulipoanza ni hivi ya kwamba baba wako wa kiroho ni wa muhimu zaidi kuliko baba wako wa kimwili. Narudia tena, baba wako wa kiroho ni wa muhimu zaidi kuliko baba wako wa kimwili. Kwa sababu gani? Kwa sababu baba wako wa kiroho anaelekesha maisha yako ya usoni, future life. Baba wako wa kimwili ulipofika umri kabisa ya kwamba you are an adult, aliachana na wewe. So sasa pale pambana na maisha peke yako. Lakini baba wako wa kiroho mahali pale naye anachukulia, anakuja anamwambia, anakuambia, sons, hivyo ndivyo sio maisha inafanywa. Umeingia kwa dunia sana. Wewe nakuona ya kwamba unapenda hela. Ikiwa ni binti, mwanaume yote anakuwa appetize na hela kwa sababu uko na hela. Unataka tu kuingia upande wake kwa sababu ya nini? Hela. Hiyo si tabia nzuri, utaangukia mtego mbaya. Sasa father, huyo ni baba mzuri kwa sababu anakuonya, anakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Alright, wacha nimalizie nao. These are the type of a son. Ya tano, huyu naye anaitwa the uncommon son, mwana asiye wa kawaida. Huyu ako kabisa na mambo mazuri zaidi. Jambo la kwanza, hawa watu nao, hawa wana who are very uncommon, wao they have a very special, or they are very special sons to their fathers. Wale ni wana very special kwa mababa. Kwa sababu gani? Wao they are vision promoters. Vision promoters ni wale wa kuinua maono ya baba. Na ngoja nikwambie, wewe ikiwa mwana ambaye umefika kile kiwango ama hiyo type, utaona kama yule mwana anapendelewa na baba. Kweli kabisa, utaona kama anapendelewa na baba wako wa kiroho. Ni kwa sababu gani? Akiitisha kitu chochote atafanya nini? Atampatia. Jana ninaona something hapa kwa ofisi, sitasema ni nini. Kuna one of the daughters, one of the sons aliitisha kitu kutoka kwa baba. Sikuona baba akiwa na ungumu hata kidogo, alimpatia rahisi tu. Nataka kumaanisha hivi ya kwamba these are special sons. Wakiitisha kitu chochote kutoka kwa baba watapata. Unaona kama wanapendelewa kuliko wengine, kumbe wao walijingisha katika kile klasi, wakajingisha. Kwa sababu gani? Baba akihitaji watu wa kupa ama jambo lolote litendeke, yako pale mbele. Ikiwa ni hela ya kufanya mradi wote, yako pale mbele. Ikiwa ni kwenda misheni mahali fulani, yako pale mbele. Ikiwa ni kufagia hata hapa, hata ikiwa amesoma namna gani, yako pale mbele. Ikiwa ni kuosha hapa, yako pale mbele. Yule mwana huwezi kumfananisha na wengine kabisa. We have a special heart for that son. We as the fathers tuko na very special heart for that son. Kwa sababu gani? Yeye anajitoa kwa ajili ya kazi ile Mungu ametupatia. Ya pili, they will invest The presence of their fathers. Watawekesha vitu vyote ili wakae pamoja na baba. Investing ili wakae pamoja, kwa sababu wamejua ya kwamba kuna hekima nyingi sana napata kutoka huyu baba. Kwa hivyo sitacheza. They will invest a lot. They will invest their time, they will invest their money, they will invest their talents and giftings to their father, to them. Yeah. Zile zote karama zao wanawekeza pale, hela zao wanawekeza pale, time yao wanawekeza pale. Kwa sababu gani? They know a father is a special figure to them. Ya tatu, na example mtu kama yule ni Ruth. Ruth wa Biblia. Ukisoma Ruth sura ya kwanza utaelewa Ruth vile walikaa na Naomi. Mpaka akasimama akasema siku moja, mahali utasikwa ndipo utasikwa. Hiyo si tamshi dogo, kubwa. Ya tatu,
They follow their counsel of their fathers. Hawa wana huwa special and common prodigy and common sana. Huyu anafuatilia mashauri ya baba.
Baba atakuwa akirusha tu maneno tu ovyo, akiambiwa kitu anafuatilia vizuri sana.
Ya nne, they will support the vision of their fathers without murmuring and complaining. Watasapoti maono ya baba huyo wao wa kiroho pasipo
kunung'unika na kulalamika. That's an uncommon son.
Atasapoti maono pasipo kunung'unika na kulalamika.
That's a very special son.
Ya tano, they reveal the secret, or rather they reveal the dreams and the secret of their hearts to their fathers. Wanafunua ndoto zao na siri zao
kwa mababa wao wa kiroho. Wanafunua siri zao. Unajua kuna siri, hakuna mwingine anajua. Kwa hiyo nakwambia, ukiwa na baba ambaye unamheshimu, utafunua siri zako kwake. Kwa sababu gani? Anakuchunga pale ndani ya moyo wako. These are special sons. They reveal good secrets and what the other I meant, namaanisha kwamba they reveal their dreams,
ndoto zao za maisha
ni nini, wanataka kuwa nani, wanataka kuwa mtu wa aina gani, na siri zao kwa their mentors, their fathers. Elisha and Elijah is the example. Elisha and Elijah is one of the example.
Ya sita, they freely discuss the mistakes and the pains
Wanadiscuss ile makosa na uchungu
ule labda wanapitia katika baba anapitia,
pasipo kuna kunung'unika na kulalamika, ili wapate suluhisho, kwa sababu wameingiana vizuri sana. Samuel wa kwanza 19 mstari wa 18. That is David and Samuel.
Ya saba, they reveal their mentors to their mentors what the desires of their lives are and what they desire to be in life. Wanafunua kwa mababa zao maisha yao ya usoni, wangependa wawe watu wa aina gani,
pasipo kujificha.
Those are good sons.
Na huyo mwana ataenda mbali. Nimalizie na hizi point mbili. Wanapanda mbegu ya shukurani kwa mababa zao. They plant seeds of appreciation to their fathers. Ya mwisho, Yote, baada ya kufanya yale yote, sikiza, hii ni faida ya huyu mwana, yeye hupokea double, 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 double portion. Double, double, double portion. Double anointing, double portion, yeye anapata kutoka kwa mentor. Tufunge macho tumalizie. Baba, katika jina la Yesu, nasema ni asante kwa ajili ya hiki kipindi. Asante Bwana kwa kunitumia kama baba. Asante Mfalme kwa sababu ya hawa wana. Hawa wana kweli kabisa wanataka kusikiza kutoka kwako, wamesikiza. Baba, ninaomba ya kwamba isifike hata mmoja atapotea. Isifike hata mmoja apotee. Ikiwa umepata haya mashauri yote, Baba, nakuomba wasipotee. Tunapofunga macho yetu wote, uko mahali hapa na hujaokoka, ungependa Yesu akuokoe, nyosha mkono wako mmoja. Haujaokoka na ungependa kuokoka, nyosha mkono wako mmoja, tutaomba na wewe katika jina la Yesu. Ikiwa hujaokoka, nyosha mkono wako mmoja, tutaomba na wewe. Baba, ni asante, neno lako ni mkate wa uzima, neno lako linadumu milele mbinguni na limeingia kwenye udongo wenye rutuba. Baba, tusaidie wote katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. You are blessed.
Hallelujah. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Naomba mtu mmoja tafadhali saidie hapa. Hallelujah. Hallelujah. Mungu ni mwema. Wow, that was mighty. Bwana asifiwe. Hebu ongeza makofi kwa Bwana Yesu, ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza makofi, hayatoshi, hayatoshi, hayatoshi. Hallelujah. Wangapi wamejifunza kitu? Hallelujah. Wangapi wanasema mimi nataka kuwa mtekelezaji wa neno hili? Niwe uncommon sana. Hallelujah. Najua tuko hapa tumetoka katika makanisa mbalimbali, lakini wale wana wa Kanaani, wale watoto wa nyumba hii, weka mkono wako juu. Hallelujah. Hallelujah. Hebu mpe Bwana Yesu makofi kwa ajili ya baba yetu. Hallelujah. Wakati nimekaa pale, alafu mtumishi wa Mungu alipokuwa anaongea, I really felt like we need to kneel down and tupige magoti na tutubu na kuomba rehema kwa Bwana, jinsi ambavyo kwa kweli hatujafanya vya kutosha. Amen. Lakini neema ya Mungu inatosha. Amen. Na ninasikia kabisa moyoni mwangu tunaweza kufanya kitu hata sasa hivi cha kumuonyesha Mungu kwamba tumelipokea neno hili na kuanzia sasa hivi tunakwenda kulifanyia kazi. Amen. Uko tayari? Nataka kumuomba baba aje. Amen. Nataka kumuomba baba yetu aje. Wale watoto wa nyumba hii, najua kuna wengine mmetoka katika makanisa mengine. Kama unajisikia uhuru kushiriki kumbariki baba yetu, nataka ukaribie. Lakini kama